Nazo taarifa nyingine ni nzuri hasa kwa mashabiki wa Jangwani, ila pia taarifa nyingine ambazo huenda zikawa sio nzuri sana kwa baadhi ya watu wanavyoweza kuweza kuzipokea ni kuhusiana na wachezaji ambao wanatajwa kwamba watano wa mwanzo hawa watapigwa chini, panga lina wahusu. Na kwenye taarifa njema ni kwamba ametajwa mchezaji ambaye anaongezewa mkataba, na hii ni kwa mujibu wa meneja wa mchezaji huyo. Ameweka wazi kwamba mteja wake kwa mujibu ambavyo mabosi alivyozungumza nao wameahidi kuweza kumuongezea mkataba mpya wa nyota huyo kuweza kusalia ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Wakati ndo huu joto linapanda, joto linashuka, na Nasreddine Nabi kama ilivyo kawaida kwenye taarifa mbalimbali zimekuwa zikieleza kwamba atapewa nafasi ya kuweza kuangalia nani amuongeze kwenye kikosi na nani amuondoe katika kikosi. Huo uwanja mpana lazima apewe, na kama kocha, kama kiutaratibu muhimu sana, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo anatamani kuweza kuvifanya ila anashindwa ni kina nani ambao watavifanya vitu hivyo. Sasa taarifa ndizo nazo ni kwamba zinaeleza katika mambo ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Yanga bwana wamepanga kuweza kuachana na wachezaji wao wa kigeni, wachezaji watano, na hii ni kutokana na viwango vyao ambavyo wameonyesha kwa msimu huu. Sababu ni viwango ambavyo wameweza kuweza kuvionyesha kwa msimu huu, maanake ni kwamba inaonekana hawajafikia yale matarajio ya klabu ambayo walikuwa wanatamani kwamba watu hao wangeweza kuweza kufanya hivyo. Na katika orodha hiyo wachezaji wa kigeni ambao wataachwa, ametajwa pia golikipa namba 2 wa timu hiyo Faruku Shikalo ambaye ametajwa kuwa huenda akaachwa, na hii ni kutokana na kutokuwa chaguo la kwanza chini ya kocha Nasreddine Nabi. Huku wakati Faruku Shikalo akiwa anatajwa miongoni mwa wachezaji wa kimataifa, taarifa kuhusiana na Metacha Boniface Mnata, kwa mujibu wa meneja wa nyota huyo Bwana Jemedari Kazumari, amesema kuwa nyakati tofauti amezungumza na viongozi wa Yanga, pia amezungumza na GSM mwenyewe, na pia amezungumza na Bwana Senzo Masingisa pamoja na Haji Mfikirwa. Na bwana meneja wa Mnata bwana amenukuliwa na kusema hivi: wote kwa pamoja wameonyesha nia ya kumwongezea mkataba mpya Metacha, na wameniambia mwanzoni mwa mwezi huu wa sita watampa mkataba mwingine huku wakimlipa kila kitu cha awali. Mwisho wa kumnukuu meneja wa Metacha Boniface Mnata. Kwa hiyo Metacha Mnata ambaye amekuwa akitajwa kuhusiana na masuala ya utovu wa nidhamu, ni kipa mzuri, ukiachilia mbali hayo masuala ambayo aliweza kuweza kujitokeza, ni miongoni mwa magolikipa wazuri na ni miongoni mwa golikipa ambaye ameonyesha kiwango cha juu sana toka alivyoweza kujiunga na kikosi hicho cha Yanga. Na kilichotokea au taarifa zilizoripotiwa zilieleza kwamba aligombana na kipa mwenzake Faruku Shikalo mazoezini. Kwa hiyo hiyo ndio ilipelekea sababu ya yeye kuweza kutajwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji walioonyesha utovu wa nidhamu, na taarifa zikawa ni nyingi kwamba huenda akaachwa na mabosi hao wa Yanga kwa sababu hizo mbalimbali ambazo ziliweza kuweza kuelezwa. Sasa wakati Metacha Boniface Mnata akiwa anatajwa kuweza kuongezewa mkataba na pia akiwa anatajwa Faruku Shikalo huenda akaondoka ndani ya kikosi hicho, golikipa Abtwalib Msheri, kipa namba 1 wa Mtibwa Sugar ambaye anaidakia timu hiyo, anatajwa kuweza kuingia pia kwenye rada za klabu hiyo ya Yanga. Pia Simba anatajwa kuweza kumtolea macho mchezaji huyo, yani kama ilivyo kawaida. Ukiona Simba wanaona kitu au Yanga wameona kitu, basi lazima watasikia kwamba Simba au Yanga na wenyewe wana mpango wa kuweza kumchukua. Sasa kama wataachana na Faruku Shikalo na kuamua kuweza kumwongeza kipa mwingine, Kipa huyo ametajwa na amekuwa chaguo la kwanza kwa makocha wote ambao wamepita katika kikosi hicho ambacho kwa sasa kipo kambini kwa ajili ya kujiweka sawa na michezo ya lala salama kabla ya kuweza kumaliza msimu huu. Ikiwa alikuwa zama za Zuberi Katwila ambaye kwa sasa yuko Ihefu, Hitimana Thierry, lakini pia sasa hivi ni chini ya Mohamed. Nyota huyo mzawa kwenye mechi zote za Simba na Yanga alikaa langoni, jambo ambalo limewafanya mabosi hao kuanza kumfuatilia kwa ukaribu ili kupata saini yake, na huenda wakampata bure kwa kuwa kandarasi yake ipo ukingoni. Maanake ni kwamba anakaribia kuweza kumaliza mkataba wake. Kama una kumbukumbu vizuri kwenye kichapo kile cha bao 5-0 Mtibwa Sugar namna ilivyopata tabu dhidi ya Simba, nafikiri utakuwa unakumbuka sana. Na wakati ule ubao Yanga ukisoma 1-0, alafu Mtibwa bila, licha ya jitihada zake alizokuwa akijaribu kuweza kufanya, ila ndio hivyo mambo yalikuwa yanakwenda kombo na kuokoa hatari, ila hakuweza kuipa alama timu yake. Mwenyewe amenukuliwa na kusema mkataba wangu ndani ya Mtibwa Sugar unamalizika. Kuhusu Yanga na Simba bado hawajanifuata, ila mimi nitaangalia pale ambapo pana maslahi zaidi. Ikiwa tutafikia makubaliano basi nitajiunga na timu yote. Hicho ndicho ambacho amenukuliwa nacho bwana Twalibu Msheri kuhusiana na kuhusishwa na vilabu hivi au kuhusishwa na vigogo hawa. Anachokisema ni kwamba ataangalia tu maslahi na akikubaliana basi yeye atakuwa hana tatizo, ataweza kujiunga na moja kati ya timu hizo. Ni golikipa kijana, golikipa mwenye uwezo, golikipa ambaye anaweza kuweza kukimbizana na kasi na mashindano mbalimbali ambayo timu hizi zinashiriki. Kwa hiyo kama watafanikiwa basi itakuwa ni jambo jema, itakuwa ni jambo zuri sana kwa upande wa yeyote atakayewini. Hiyo ni bato sasa tunasema. Prosper Kilua, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, na pia big up sana kwa Joseph Kalonga. Joseph Kalonga, big up sana kwako. Alafu pia big up kwa Baraka Kajigil. Baraka Kajigil, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia. Haruna Koni pia big up sana kwako. Alafu pia big up kwa mtu anafahamika kama Mbepu Musa. Bwana Mbepu Musa, big up sana kwako. Wengine pia nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu zitakazofuata kupitia hapa nyumbani Voice Kitaa TV. Jiunge tu kwa kusubscribe na kukumbusha uweze kufanya hivyo, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti nyingine mbalimbali zitakufikia kila wakati.